Kazi zote halali ni kazi za heshima. Hakuna kazi ambayo ni halali alafu isiwe ya heshima. Ni mitazamo yetu tulionayo ambayo imeharibiwa ndiyo ambayo inafanya tuwadharau watu wa aina fulani ama watu wanaofanya kazi fulani. Hakuna mtu ambaye hana umuhimu katika jamii. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya kuondoa uchafu kwenye madampo. Sasa wale watu ni wa muhimu, ndio ambao wanatengeneza mazingira yanakuwa safi katika mji. Sasa hawa watu kama wasipofanya kazi, basi mji utakuwa ni mchafu. Kwa hiyo watu ambao wanasafisha mji ni watu ambao ni muhimu. Tujifunze kuwaheshimu watu wa aina hii, kwa sababu ni watu muhimu katika jamii ama ni watu muhimu katika mji. Kuna watu ambao ni mafundi kujenga, na ni watu ambao ndio ambao wanajenga mijengo katika mji na wanatengeneza mji unakuwa vizuri. Kwa hiyo ni watu muhimu sana katika mji. Hawa watu wasipokuwepo, basi mji hautopendeza. Ni watu ambao ni muhimu sana. Kuna watu ambao ni mafundi seremala. Hawa ni watu ambao ni muhimu katika jamii. Unaweza kuwa unawadharau, lakini ndani mwako masebule yanapendeza kwa sababu yao. Dirisha zinawekwa kwenye nyumba kwa sababu yao. Ni watu muhimu. Wasipokuwepo hawa watu kwenye jamii, jamii itakuwa haipendezi. Kuna watu ambao ni walimu, ni watu muhimu katika jamii. Kuna madaktari, ni watu muhimu katika jamii. Kila kazi ambayo ni halali ni muhimu katika jamii, ni kazi ya heshima. Hakuna kazi ambayo ni halali afu isiwe ya heshima. Tuanze kuondokana na mitazamo michafu, tuanze kuondokana na mitazamo mibaya. Hiyo ndiyo ambayo inatukwamisha kila inapoitwa leo. Wakulima ni watu muhimu sana katika jamii, na mashuleni inabidi ianze kufika, tuanze kuimba wimbo kwamba kilimo ni kazi muhimu. Watu wakiwa wanasoma wajue kwamba na kilimo nayo ni kazi kama zilivyo kazi zingine, ni kazi nzuri, kwa sababu kuna watu wanatajirika kupitia kilimo.